Mjungu kwa wasilisho zuri. Basi nimwalike mbunge wa Sakina mjini, Salome Robert. Karibu mbunge.
Asante Mheshimiwa Spika. Naombi kabla sijaendelea, naomba nimtukuze Mungu, nimsifie, halafu tutaendelea.
Sawa.
I love you, Lord, for your mercies never fails me. In all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercies never fails me. When darkness night, you are close like no other. I've known you as my father. I've known you as my friend. I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Sing, your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of
Asante mbunge. Basi nikuombe utupitishe haraka haraka kwenye wasilisho la leo.
Asante. Mchungaji Yared Nkoswe anasema kwamba AMO ni chama ambacho kiko kanisani katika kanisa la Adventista wa Sabato, lakini ni chama ambacho kama kimesahaulika au hakifanya kazi vizuri. Anasema atatuambia kwamba majukumu ya chama hiki na wanasaidiaje. Anasema kwamba chama hiki kiko katika idara binafsi ya huduma binafsi ambayo inahusiana na mikutano ya mahubiri na kwenda magerezani. Hivyo ni idara muhimu sana ambayo ina kiungo kikubwa sana katika kanisa la Adventista wa Sabato. Anasema majukumu yao makubwa ni wanatakiwa kukutana at least mara moja kwa juma kwa ajili ya kukuzana kiroho, kwa sababu hawa wanatakiwa wapeane joto katika imani. Lakini pia anasema maombi na kujifunza Biblia kwa pamoja au ni muhimu sana wafanye hilo. Lakini pia anasema kwamba wanapaswa wafanye huduma za huruma, waende mahospitalini, magerezani. Itasaidia sana kanisa liwe imara, kwa sababu hawa ni wanaume, hivyo wanatakiwa waungane na wafanye kitu kimoja. Lakini anasikitika kuuliza kwamba je, mambo haya yanafanyika kweli? Eti wabunge, yanafanyika kweli? Kwa hiyo wanaume katika chama cha AMO mnaombwa sana mzingatie hii idara, lakini pia muwe mnaifuatisha na majukumu yenu myafanye. Asante.
Basi tunaahirisha kikao chetu, tukutane tena katika kikao cha pili mwaka unaokuja.
Kando ya Yorodani nami nasimama, ninangoja, nina hamu niingie nyumbani. Bwana nami ninaomba waje malaika wanichukue na mimi niungane kwa nyimbo.
Then they will see the Lamb of God out of the clouds, with the great power and glory. And then he will send his angel and gather his elect from the four winds, from the farthest part of the earth to the farthest part of the heaven.
Mark chapter 13, verse 26 up to 27.
Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika mawingu kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wote toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Marko 13 fungu la 26 hadi 27.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu mahali pasiju mbinguni. Tazama Baba, ni masaa yako umetulinda kuanzia masaa ya usiku mpaka masaa ya asubuhi. Jina lako lipate kuhimidiwa Baba. Tazama tumemaliza hichi kipindi cha shule ya Sabato, vinafuata vipindi vingine. Kuwa nasi Baba mpaka masaa ya jioni, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hawajafurahia? Nimewaona. Wangapi wamefurahia ibada ya leo? Bwana awabariki sana. Sisi ni sehemu ya kwaya ya kanisa ya Waadventista Mabatini. Tumehudumu vijana wengi hapa hawajaoa wala kuolewa, ni wote. Kwa hiyo tuko sokoni. Bwana awabariki sana mnapotafakari.
Anataka kutuzibia riziki.
Karibuni sana kwaya ya kanisa kwa ajili ya picha moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kwaya ikiendelea kujipanga, tunaendelea kuwashukuru wale wabunge ambao wametuendeshea kipindi hichi hapa Sakina. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na matangazo ya bunge kama tulivyokuwa tunaendelea, basi tunapata matangazo, na baada ya matangazo tutakuwa tunachukua taarifa. Kwa hiyo nitakaposoma na wewe utakapokuwa umehusika, basi utakuwa unanyosha mkono wako juu ili taarifa yako ichukuliwe kamili. Naanza kwa kuchukua taarifa. Tunauliza, mara ngapi umetembelea kwa kusudi la Injili? Waliotembelea kwa kusudi la Injili, nyoosha mkono juu. Nyoosha tu mpaka nikwambie shusha. Asante. Tunashukuru watu hawakutembelea kwa sababu tulikuwa na makambi, lakini tunaendelea kuwashukuru wale waliojitahidi hata wakati wa makambi wametoka na wakatembelea. Mungu awabariki. Idadi ya magazeti na vitabu vilivyotolewa. Kama umetoa viwili utanyosha mkono hivi. Kama umetoa vinne, vitano, 10, zaidi ya 10 utanyosha hivi ili aje. Asante, Mungu anaendelea kuwabariki. Mafundisho na mahubiri yaliyotolewa. Mafundisho uliyoyatoa. Asante. Nyosha tu vizuri, nyosha juu. Anayechukua taarifa yuko nyuma yako, sio huku mbele yako. Asante, Mungu awabariki. Idadi ya roho zilizoongolewa, zile roho zilizokubali kujifunza pamoja na sisi. Huduma yangu kwa jamii. Idadi ya watu waliosaidiwa. Tumetembelea lakini tumesaidia wale tuliowasaidia. Asante. Nguo zilizotolewa. Asante. Fedha na thamani ya chakula zilizotolewa. Asante. Sasa usomaji wa Biblia na lesoni. Hii inatuhusu hasa sisi. Waliosoma lesoni kwa mpango. Waliosoma lesoni kwa mpango, nyoosha mkono juu. Asante. Waliosoma lakini japo si kwa mpango, wale waliosoma vululu vululu Jumanne, Jumatano, kesho ukaruka, basi nyoosha juu na wewe. Asante. Waliosoma Biblia kwa mpango. Namna shida. Asante. Waliosoma kesha na roho ya unabii. Asante. Waliokariri fungu. Waliokariri fungu la lesoni, fungu la kukariri. Asante. Waliosoma lesoni pamoja na watoto wao. Waliofanya ibada za familia. Asante. Mungu aendelee kuwabariki. Sasa tunawakaribisha, lakini tunawaomba katika, tunaenda kwenye matangazo ya SS. Matangazo ya Sakina, sijapata matangazo mengine, lakini Sakina watakao tuhudumia Sabato ijayo ni kwaya ya kanisa. Kwaya ya kanisa mpo? Mtakuwa mnatuhudumia Sabato ijayo. Nyie ndo mtakuwa mnatuhudumia shule ya Sabato. Lakini tunaendelea kuwatangazia pesa za lesoni. Tunaelekea kumaliza robo. Leo ni Sabato ya pili ya mwisho wa robo.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye kalenda yako tumebakisha Sabato 2 kama sio 3, tutakuwa tunamaliza robo yetu. Kwa hiyo tunawasisitiza tuendelee kutoa pesa za lesoni, hasa lesoni za watoto. Hasa lesoni za watoto. Tunaagiza lesoni za watoto kwa mara moja tu. Kwa hiyo jitahidi utoe lesoni. Mungu awabariki.
Utanisaidia kuondoa hivi viti hapa.